Ni takriban nusu ya karne tangia dunia imekumbwa na janga linalofanya wanadamu kuishi bila amani, huku wanasayansi wakosa usingizi kulitafiti jambo hilo. Wasanii duniani kote na watunzi wa mashairi wamelifungia na kulimba. HIV bana imefanya dunia kukosa amani na utulivu kabisa. Huwa najiuliza maswali mengi kichwani mwangu. Hivi kungekuwa hakuna HIV duniani, dada zetu wa udangani wangekuwa wengi sana, maana ingeonekana biashara inayolipa na isiyolipa kodi, lakini isiyokuwa na vikwazo. Huko uswahilini kwetu kwenye vijio vya kahawa kuna stori nyingi juu ya chanzo cha ugonjwa huo. Wengine wanaamini kwamba ni adhabu kutoka kwa Mungu, eti mwanadamu amezidi maovu. Lakini na kuwekewa lakini, yaani Mungu aliyetuumba kwa mfano wake na akaweka upendo juu yetu atuletee dhambi nzito kama hii. Kama ni kweli, Mwenyezi Mungu tunaomba utusamehe. Sisi wanadamu ni wakosefu. Wengine wamefika mbali na kuamini kuwa ni ugonjwa ulioandaliwa na wazungu kwa lengo la kupunguza watu duniani, hususan sisi watu weusi kutoka bara la Afrika. Sitaki kuamini kama ni kweli. Wengine huamini janga hili tumeletewa na mnyama anayejulikana kama chimpanzee, yaani sokwe. Sijui hoja ipi ni kweli kichwani kwako, lakini leo Shadow TV inatoa utata juu ya nadharia hii. Mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi, ndicho kilichomtokea mwanasayansi Robert Charles Gallo. Robert Charles Gallo ni mwanasayansi na mtafiti wa masuala ya biolojia. Huyu ni mzaliwa wa jimbo la Waterbury nchini Marekani. Amezaliwa mwezi Machi mwaka 1937. Mwaka 1983 Robert Charles Gallo aliweka rekodi na kuandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu kama mwanasayansi wa kwanza kugundua kwa ugonjwa wa ukimwi unaosababishwa na virusi. Uliendelea kufanyika utafiti wa kisayansi na kugundulika kuwa virusi hivyo vinapoingia ndani ya mwili wa mwanadamu huenda moja kwa moja kushambulia kinga za mwili. Ndipo ilipopatikana jina la Human Immunodeficiency Virus, yani HIV. Kabla ya mwaka huo, ugonjwa wa ukimwi ulikuwa na majina mengi tofauti tofauti kutokana na maeneo husika. Kwa mfano, kwa Tanzania, miaka ambayo ukimwi unaingia kwa baadhi ya maeneo ulijulikana kama ugonjwa wa Juliana. Lakini kitaalamu ugonjwa huu ulikuwa unajulikana kama Human T-cell Lymphocytic Virus, yani HTLV. Wazungu bana hawalali wakiamua kufanya jambo kama Waswahili wanavyosema, maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Kundi la wataalamu wa masuala ya sayansi na utafiti halikuishia hapo, liliendelea kufanya utafiti wa kina. Mwaka 1920 ndio mwaka ambao unakadiriwa kuwa virusi vinasababisha ugonjwa wa ukimwi ndio mwaka ambao viliingia katika mwili wa mwanadamu. Tukio hilo lilitokea katika misitu iliyopo mji wa Kinshasa nchini DRC Congo, na utafiti wa sayansi kuonyesha kuwa chimbuko la ugonjwa wa ukimwi ni barani Afrika katika nchi ya Congo. Nchi ya Kongo ni miongoni mwa nchi chache duniani ambazo zimebarikiwa uoto wa asili mwingi sana na hata mali za madini. Kama ilivyo kwa kawaida, moja ya tamaduni kubwa ya watu wa bara la Afrika ni uwindaji, hasa kwenye maeneo yenye misitu mikubwa kama ilivyo DRC. Kitendo hicho kilitokea baada ya mwindaji mmoja ndani ya misitu hiyo kumwinda mnyama aina ya chimpanzee, kisha kula nyama yake bila kujua kuwa chimpanzee yule alikuwa na vimelea vya virusi ambaye inasababisha ugonjwa wa ukimwi.